You know, he said the other day, he said mimi na kwa Kikuyu alisema mimi siwezi weka hii kura yote pamoja, mtu akuje achukue. Wacha nikwambie Riggy G, na utakuta ule mtoto alikuita Riggy G, lazima awe alikuwa na story kubwa kuliko ile unaelewa. Ulinikuta nimeweka sufuria kwa kichwa na ukasema mi ni mwenda wazimu, ukapeleka ukaenda nyumbani kwangu Ndaragwa twice na ukaambia watu wa Ndaragwa wapige magoti wote waniombee kwa uwanja, kwa sababu nilikuwa mwenda wazimu. Ile sufuria ilikuwa nasema unafikiria ni inanifanya mwenda wazimu, ilikuwa ya kukuambia wakati huo ya kwamba mlikuwa mnabomoa Kenya. So don't think that there are people you brought into the opposition. You found us in the opposition. But we admire you, Riggy G. Kwa sababu naye mdomo yako Mwenyezi Mungu alikupatia kipawa. Ukiamua kutandika mtu, hiyo kipawa haiko na watu wengi. Na kama ni mambo ya kutandika William, wewe tumekupatia hiyo trophy tumekupatia. Lakini tafadhali, let it known to you and others. When we were moving around with Azimio protest and Gen Z and everybody, he was in huko akifanya press ups. Tukutane naye kwa barabara tupige asubuhi. So I am not saying that we don't want him in the opposition, but respect is important. Asije akafikiria yeye kuna watu walitoa kwa serikali akaleta kwa opposition. Uh-uh. Watu walitukuta kwa opposition. This opposition belongs to Kenyans. Even us in Jubilee are joining Kenyans in the opposition. Usije ukafikiri, unlike ever before, when leaders were the ones leading the opposition, Kenyans themselves are the ones leading the opposition. We follow and we must be very careful to give very clear leadership. That is why Uhuru said, young people, this is your moment. Come, take over.
Okay. So as
Hot 96.
Wewe Kioni, mkiwa na Ngunjiri Wambugu na wale ambao mnafanyia kazi Kasongo, tunajua mnalipwa pesa mingi sana. Hata kuna juzi tulisikia serikali ya Kasongo inawapatiaga 5 million every month ya kufund magari zenyu, ya kuweza kuwapatia allowances ili kwenda kufrustrate Rigathi Gachagua. Lakini hata mtumie pesa kwa njia gani, hii revolution inaenda kuja 2027 ni kama ya Nepal. Serikali lazima itatolewa na wale ambao ni watu ambao wanafuata Rigathi Gachagua na alliance yake ya the United Opposition wataingia katika serikali. Kwa hivyo mimi kama Secretary General wa DCP Nakuru County, I am telling Kioni, cease from attacking our party leader. Na wale.
Lakini Jeremiah Kioni, hata kama hatu understand siasa, kutuambia Riggy G wanawake na Kasongo, hiyo hapana. Wewe acha tugojee bombshell yenye itatoka Wamunyoro. Utaamini. Umekanyaga earth wire.
Zungumze kwa mada ya jana. Uhuru Kenyatta, mimi nakuuliza aje, wewe hujawahi kosea maisha yako. Saizi unatuletea blame games ya kwamba sisi wa Kenya ndio tulikuwa wajinga. Kwa nini ulishindwa kupea Raila kiti? Kwa nini ulishindwa? Sasa unatupima akili hapa eti ulituambia. Ulituambia na nani? Na ulikuwa na powers yote. Raila na Ruto ni kitu moja. Hata sasa kuna haja ya kutuambia ya kwamba tulifanya makosa, sababu Ruto mwenyewe alisemanga hata Raila angechaguliwa hizi vitu zote zenye anafanya Raila angefanya. Sasa saizi wacha kutulaumu. We kama unataka kusupport Matiang'i, support yeye. Wacha kutupigia kelele kila saa kila saa kila saa tangu uondoke mamlakani. Kama hutaki kuungana na Gachagua, wachana naye. Hatuwezi kukubembeleza. Kama huwezi ungana na Gachagua sahii ni kama unataka kutumiwa na Ruto ndo mumalize Gachagua Central. Hamtamaliza yeye. Mtamaliza Gachagua aje? Hamwezi maliza Gachagua. Gachagua ndo bado anasikika huko Central. Na Gachagua ndo earth mover ya hii Kenya. Sasa msifikirie mnaungana hapo muende muharibu nani? Gachagua. Muharibie Gachagua huko Central. Na watu wa Central, wacheni ujinga. Kama mwezi fuata Gachagua tutawaacha. Kama hamwezi fuata Gachagua, sababu Gachagua ndo ako na nguvu na ako na uwezo ya kutoa William Samoei Ruto. Uhuru hatatoa William Ruto, atatoa yeye aje? Kama alikuwa kwa kiti na Ruto alimshinda, alikuwa kwa kiti na alikuwa na support hii project yake hii Raila hii. Alikuwa anamsupport na bado alikuja akamshinda. Sasa huyu atatoa Ruto?
Gachagua ndo anajua nini yote. Gachagua ndo anajua mambo yote ya nini ya vile walifanya na William Ruto, na hivyo ndo Gachagua atafanya na hakikisha ya kwamba Ruto ameenda nyumbani. Hata Ruto mwenyewe anajua hivyo. So Uhuru Kenyatta, wewe ni retired president, watu kumbafu. Kwanza unafaa usikwe na upigwe ngumi mingi sana kwa mdomo yako. Unafaa upigwe mangumi mingi sana kwa mdomo yako. Hauwezi kuwa unakuja hapa kila siku unatulaumu. Na wewe ndio ulipeleka watu wako kwa government. Si ulipeleka? Si ulipeleka watu wa Jubilee kwa government? Sasa hivi unakuja unatupima akili aje? Wacha kutupima akili bwana. Ambia watu wako wa resign kwa government wenye uliwapeleka wa Jubilee ndio ukuje kutulaumu hapa. Kumbafu wewe.